Jumla ya watahiniwa milioni 1.2 waliofanya mtihani wao wa KCPE mwaka wa 2021 wanatarajiwa kutangaziwa matokeo yao mapema juma lijalo. Kwa mujibu wa Waziri George Magoha, matokeo hayo yatatolewa kati ya Jumatatu au Jumanne baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuyapokea. Magoha pia amebaini kuwa madarasa 4,000 ya CBC yamekamilika na chini ya siku 10 zijazo ujenzi wa jumla ya madarasa mengine 6,400 ya awamu ya kwanza yatakuwa yamekamilika kote nchini ili kurahisisha wanafunzi wa mtaala huo kusonga mbele kimasomo.
In terms of KCPE, I think we can more or less work with Monday or Tuesday, according to His Excellency the President's diary.
We have trained 229,000 teachers, and we have been doing it progressively as we go on to the upper grades. So in the past, 229. In April, we are also training 60,000 teachers for the junior secondary. And so I can say again, and I can assure the public once again, just like I did when we were launching the exams, that actually teachers are ready for this, for the implementation of CBC, and they are well trained, and we shall continue training them progressively.
As we move to the next government in September, the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta will have done everything possible and left everything in good state as far as transition is concerned. Unless somebody who has no brain comes and starts doing things all over again. All they'll have to do is to touch a button